Wewe kama Rayvanny una neno gani la kumwambia RJ kutoa na changes kama album?
Mi namwombea maisha mengi, Mungu azidi kumbariki, azidi kumfungulia. Lakini kitu ambacho naweza kusema pia, ili upate baraka lazima uwe na mapenzi. RJ anampenda mwanamke wake kufa, na naamini ndo Mungu anamsaidia kwa bless, kwa sababu unaweza kusafiri na RJ, mke wangu ndo tunatoka nyumbani, mke wangu ndo umekweli, mke wangu nimevaa shati nyeupe naijua, mke wangu ndo tunaingia kwenye ndege sawa, mke wangu tunaruka sawa.
Sana. Sana.
Yani kila step anamwambia mwanamke wake, so unaweza kuona ni love ambayo iko na yuko real sana kwa mwanamke wake. Mtu akimfuata DM anampost, mke wangu amenitongoza. So you can tell ana mapenzi ya kweli, na naamini Mungu anamfungulia kwa sababu so mnafiki, ana real love. So nazidi kumwombea azidi kuwa na mapenzi ya kweli, azidi kufanya kazi kwa bidii, na sisi tunamwangalia, tunajifunza vingi, namuombea afike mbali zaidi. That's all I can say.
Kizazi kabisa guys. So huyu ni mkali V Vanny Boy Rayvanny, but right about now tuko na the CEO of WCB na the president wa WCB Diamond Platnumz, the number one artist in Africa. Na of course wamekuwa brothers na RJ. Nadhani hapa kuna time walikuja mama on stage na wakaweza kuzungumza the way ambavyo bond ya Diamond na RJ imekuwepo, ukiachana na masuala ya muziki, lakini pia the way ambavyo wamefanya, lakini pia ni DJ wa Diamond Platnumz. RJ ni DJ wako, ni mtu ambaye mna relate, ni brothers, lakini pia mmefanya vitu vingi sana na wewe unaelewa hustle ya album, umeshatoa album A Boy from Tandale and stuff like that, umeshafanya vitu vingi kwenye hii hapa industry. Kitu gani ambacho unaweza ukamwambia your brother?
Kwanza nimpongeze. Unajua kuwajumuisha na kuwakutanisha wasanii wote hawa wakubwa katika albamu moja sio kitu kirahisi, kitu kizito sana. Amefanya kazi kubwa, lakini pia niwashukuru nikiwa kama mdogo wake, niwashukuru wasanii wote kwa kuweza kukubali kushiriki katika albamu hii. Ni heshima kubwa kwake, lakini heshima kama sisi upande wa familia. Na tunaamini kwa namna moja au nyingine albamu hii inavyotukutanisha sisi wasanii wote itaenda kufungua milango ya wasanii wote sehemu tofauti tofauti. Na namuombea kwa Mwenyezi Mungu RJ huu uwe mwanzo tu. Ana connections nyingi sana. Hata mimi nimekuwa nikimuomba sometime anikutanishe na wasanii na watu tofauti tofauti. Anawajua watu wengi na watu wanamkubali. So azidi kuzitumia hizo nafasi na asizitumie tu kwangu mimi au kwa wasanii wa Wasafi, azidi kuwakutanisha wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi ili industry yetu izidi kukua.
Kizazi kabisa. As a president wa WCB, na mara nyingi imezoeleka kwamba panapokuwa na event kama hizi, matukio kama haya ya kucelebrate birthdays, kunakuwa na surprises. Kuna kitu chochote for RJ the DJ tonight?
RJ thamani yake kwangu ni kubwa sana. Na nikisema nielezee kwenye mic haiwezi kutosheleza. Hata nikisema nielezee kwa zawadi sidhani kama itatosheleza, lakini kwangu mimi ana nafasi kubwa sana na mimi nampaga uhuru wa chochote yeye kuwa free kwangu mimi na like, yani mimi kila siku katika maisha yangu nahisi nawaza na natafakari nifanye kitu gani ambacho kwake kitamfurahisha na kumfanya aone kiasi gani namthamini na kumpenda. So vitu vingi vipo.
Okay. Mara nyingi kwa kipindi cha hivi karibuni baada ya Zuchu kutambulishwa WCB, kwenye events nyingi Diamond amekuwa akionekana anaingia na Zuchu, lakini kwa leo imekuwa tofauti. Diamond kaingia na mke wa Ricardo Momo, kwa ambao wafahamu jamani, kaingia na Malaika. So watu wanajiuliza why Diamond aingie na Malaika, why aingie na mke wa Ricardo Momo? Na kuna tetesi kwamba Ricardo Momo kaongeza mke wa pili. Hiyo ndo sababu ambayo imefanya Diamond aingie na Malaika, au kuna sababu gani ambayo imefanya aingie na Malaika wakati Ricardo Momo mwenyewe yuko hapa ndani?
Amna, unajua sisi familia yetu ya upendo sana. Ya upendo sana na kiukweli Zuchu ni miongoni mwa watu waliopata bahati ya kuperform siku ya leo. Unajua sio kila mtu anaweza kuperform hapa. Hata sisi tuliforce kupata nafasi tumenyimwa. Mimi mwenyewe nimenyimwa. Nilikuwa nataka nikisanue hapa nikamwambia bwana wewe usiwe. Rayvanny nafikiri mimi sijui kama wewe mwenzangu utaimba, lakini mimi nilikataliwa. Lakini Zuchu kapata bahati hiyo. Kwa ina maana yeye alitangulia kufika hapa kwa sababu ya kujiandaa na performance yake. Kwa hiyo ikabidi mimi nikatoka zangu nyumbani kibaharia tu. Kwa nilipofika hapa sikakutana na Shemu, nikasema Shemu, sijazoeleka kuingia peke yangu, basi at least tuingie wote. Masuala ya ndoa hayo sio kweli, hana uwezo huo. Jeuri hiyo hana Ricardo Momo. Hana hiyo jeuri.
Hai, aitoe wapi?
Hana. Hiyo jeuri ya kuoa mke wa pili Ricardo Momo hana na hatakuwa nayo.
Kweli?
Lakini mbona kama anamwongelea, sijui tukamuuliza Ricardo kama anaweza.
Mama mwenyewe kaogopa kwanza kuingia.
Labda. Bwana Momo, hii mambo kwa sababu uko hapa.